Karibu, nipo na Uchebe Simba. Uchebe, uko vizuri?
Naam, niko vizuri alhamdulillah bil alamina. Tuko katika tawi bora hapa, tawi la Karume Unstoppable. Tuko katika maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Coastal Union.
Mnyama Simba anashuka dimbani kuzitafuta alama tatu muhimu dhidi ya Coastal Union. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa hapo baadaye?
Ni mchezo ambao una matarajio ya kubeba pointi tatu kwa sababu unajua mpinzani wetu ambaye yuko mbele Yanga Africa kimichezo, kama tutamaliza viporo vyetu Yanga atakuwa ametuzidi kwa pointi moja. Kwa hiyo sisi kila mchezo tunaocheza ni fainali, na mchezo wa Coastal Union itakuwa ndio kishawishi kikubwa sana kuelekea mechi yetu na Azam ya tarehe 5. Kwa hiyo tunaenda kuuchukulia ni mchezo muhimu, ni mchezo kama wa fainali. Tunajua Coastal Union sio timu ndogo, ni timu ambayo ina upinzani, ina wachezaji ambao ni wachezaji ambao washacheza ligi kuu muda mrefu. Kwa hiyo tunaenda kupambana na Coastal Union wakati tukiwa tuna matarajio makubwa ya kupata pointi tatu. Ukiangalia ligi ilisimama kipindi kirefu kama wiki mbili au wiki mbili na nusu. Kwa hiyo wachezaji wamerudi kambini na matarajio makubwa. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mimi naamini benchi la ufundi kwa kushirikiana na viongozi wameenda kuitengeneza timu juzi na jana kwa matokeo mazuri dhidi ya Coastal Union, kwa sababu kama tutapata matokeo ya aina yoyote, yani yasiyokuwa ni ushindi, tunaenda kuitengenezea njia rahisi ya Yanga Africa kwenda kuchukua ubingwa kwa urahisi. Huu msimu ukiangalia ni msimu wetu. Sasa kama ni msimu wetu, mwenzetu tunamwangalia mechi tatu mfululizo. Tunamwangalia mpinzani wetu anajikongoja, hana kikosi bora. Kwa hiyo kama mpinzani wako hana kikosi bora, kwa hiyo na wewe unatakiwa sasa uonyeshe ubora. Sasa ukiona mpinzani mechi zake anakwenda ana draw kila mechi, na wewe ukawa unamfuatilisha, na wewe unakwenda una draw au unapoteza, yani utakuwa hujaonyesha upinzani. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu wa kwenda kuonyesha upinzani dhidi ya hivi vilabu vingine, kwenda kuchukua sasa ubingwa, kwa sababu pia tusitake sisi Simba kwenda kuiandika historia mpya Yanga Africa kwenda kuchukua ubingwa kwa miaka hii karibuni miaka mitano mfululizo. Itakuwa sisi wana Simba tunakosa furaha. Tunatakiwa kila jambo zuri tulitengeneze sisi. Kama ni ubingwa mara tano mfululizo kwa kipindi hichi cha karibuni, tunatakiwa sisi ndio tuchukue. Kwa hiyo huu ni ubingwa ambao wa mara hii inatakiwa Simba twende tukachukua ubingwa sisi, ili tukaivunje ile rekodi ya Yanga ambayo anaenda kwenda kuchukua ubingwa mara tano mfululizo. Kwa hiyo tunatakiwa viongozi, benchi la ufundi, mashabiki tusidharau mechi ya aina yoyote. Yaani tusione kama tarehe 5 tunacheza na timu kubwa Azam, umeona, tukaja tukaidharau mechi ya Coast, tutakuwa tumekosea, kwa sababu Coast ukimfunga goli moja unapata pointi 3. Azam ukimfunga hata magoli mawili unapata pointi 3. Umeona? Kwa hiyo timu zote mbili umeona zina pointi 3. Kwa hiyo tunatakiwa sasa akili zetu, umeona, fikra zetu tusiangalie tarehe 5, tuangalie tarehe 2. Umeona? Kwa hiyo mashabiki wa Simba tusidharau mechi. Viongozi wetu tunaomba wasidharau mechi. Benchi la ufundi wasidharau mechi. Wachezaji pia waache fikra za kukumbuka, za kufikiria mechi ya tarehe ngapi, ya tarehe 5. Mechi ya kwanza tuicheze hii mechi ya tarehe 2. Ina maana tukipata pointi 3 itakuwa ni kishawishi kikubwa cha kuelekea mechi ya tarehe 5. Kwa mimi naamini tarehe 2 itakuwa ni mechi muhimu ya kwenda kupata pointi 2 ili kuingiza ile chachu ya kwenda kuujaza uwanja wa Azam Complex, tukaonekane kama sisi ndio wenyeji pale. Umeona, tukwende tukachukua pointi tena nyingine 3 ili kuelekea katika mbio za ubingwa. Mimi naamini matarajio yetu Simba, tukiwaona kina wachezaji Ino Luemba, tukiwaona kina wachezaji Elia Mpanzu, tukiwaona wachezaji kina Aura, yani hichi ni kikosi cha kwenda kuchukua ubingwa wa Tanzania. Hichi kikosi kama ingelikuwa tumeanza nacho, yani saizi ingelikuwa bado tuko katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tena katika hatua nusu fainali, lakini tulikipata katika hatua hii ya raundi ya pili, na ndio maana tulifeli katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wachezaji wangu, viongozi wangu, benchi la ufundi na sisi mashabiki, kesho tukaujaze uwanja wa J Samuro, na alafu sasa tuelekee katika uwanja wa Azam Complex kwenda kushinda mechi zote mbili kwa pointi 6.
Tukipata pointi 6 matarajio yetu makubwa sana kwenda kuchukua ubingwa.
Unamzungumziaje mwalimu Steven Barker ambaye anaonekana kwa muda mfupi amekaa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na hivi sasa kinaonekana kuwa ni hatari?
Mimi matumaini yangu ni kocha ambaye Steven Barker ana matumaini makubwa ya kutupeleka kule ambako kila mshabiki wa Simba anatarajia, kwa sababu amekuja kipindi kifupi, amekuja katika season ya raundi ya pili, amekwenda nacho kikosi katika michuano ile ya Zanzibar, amekiangalia. Baada ya kurudi akaanza kutengeneza timu na yale sehemu zile za mapengo ameweza kupendekeza wachezaji na wamesajiliwa, na tunaiona ile timu ambayo tulikuwa tunaitarajia ya miaka iliyopita kina Meddie Kagere tunaiona sasa. Hata wapinzani wetu wanaanza kuwasifia wachezaji wetu. Kila mchezaji utasikia umeona fulani ana uwezo wa kucheza. Leo hii nimemsikia nani beki wa Yanga Kisiki Baka anamsifia nani Rushine, anasema ni beki ambaye si wa kucheza Afrika. Yaani sio kucheza Tanzania, sio beki wa kucheza Afrika. Yule ni beki wa kwenda kucheza Man City, kwenda kucheza Real Madrid, kwenda kucheza Barcelona. Sasa kama wapinzani wanawasifia wachezaji wetu, kwa hiyo ina maana tunaona faida ya kocha kwenda kuwatengeneza wachezaji. Lakini ukiangalia Simba hii tumepata majeraha kwenye sehemu nyeti, lakini unaona Simba bado iko haijatetereka. Tumeangalia eneo la beki, tumemkosa Hamza, umeona, tukaja tukakosa Nangu, akaingia huyu nani Ismail Ture, lakini umeona hakuna tofauti. Hii ni kwa sababu gani? Beka kocha wetu ameenda kutengeneza wachezaji ambaye hata yule anayekaa benchi anapoingia basi unamuona. Mwangalie Mlingo. Mlingo alikuja anapata namba, lakini sasa hivi anakaa benchi. Lakini angalia mechi ya Yanga, aliingia dakika za mwisho, lakini alionyesha umahiri wake. Kwa hiyo mimi naamini Steven Barker ni kocha ambaye anatengeneza hata wale wachezaji wanaokaa benchi. Yaani leo hii hata Oura anapoumia basi yule mchezaji ambaye atakayemnyanyua hutomuona kipindi kirefu, anakwenda analiziba pengo la Oura. Kwa hiyo mimi naamini ni kocha ambaye ana falsafa mzuri, ni kocha ambaye kila mwana Simba matarajio yake yabaki muda mrefu. Mimi nimesema Boss Mo amempa mkataba Elia Mpanzu. Sasa ni zamu ya Steven Barker kwenda kumgongomelea misumari, tena ile misumari ya jahazi, sio hii misumari ya bati. Yani misumari ya jahazi. Wana Waarabu wana chokochoko, wakiona tu kocha wa Simba mzuri wanaingiza hela. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Boss Mo aende akamgongomelee misumari ya jahazi kocha wetu Barker, ili mimi naamini msimu unaokuja anaenda kutupa, kwa sababu hata saizi kashaanza kusajili wachezaji. Kashaanza kupendekeza wachezaji. Yaani tunajua msimu unaokuja ni moto kuliko msimu. Kwa hiyo kocha huyu ana matarajio makubwa ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika mwakani. Kwa hiyo mimi matarajio yangu na mapendekezo yangu nimwambie tu Mo aache sasa mambo yote, aelekee sasa kwenye mkataba wa Steven Barker, na mkataba atakaompa ni mkataba ambao hata akija kama ni sijui Al Ahly sijui Mamelodi, yani astamani. Kwa hiyo mimi na ushauri wangu ndio huo. Kocha wetu ni kocha ambaye namuona anaenda kuipeleka Simba katika hatua kubwa na zaidi.
Shukrani sana.
Asante, tuko pamoja.